Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na madada Hamisa Mobetto. Ameweza kushambuliwa na watu kwamba anavaa kigodoro kwa sababu kimeweza kuonekana kinguo cheusi kwa ndani na watu wengi wakatafasiri kigodoro, na watu wakasema kwamba ni kweli kabisa kavaa kigodoro. Kwa sababu gani? Hiyo nguo aliyovaa kwa juu ni nguo ambayo inavaliwa na bikini kwa wanawake. Jamani, mimi sijui. Hiyo ni nguo ambayo inavaliwa na bikini, lakini mimi nikasema kwamba hiyo nguo ni nyeupe, alafu walisema kwamba mtu akivaa nguo nyeupe inatakiwa kwa ndani avae nguo nyeusi, labda naye kavaa nguo nyeusi hivyo, lakini watu wamesema kama ni kigodoro, hicho ni kigodoro cheusi. Hakuna kitu kama hiko, ni kigodoro. Wanakataa tena, wanasema hicho ni kigodoro. Alichokivaa Hamisa ni kigodoro. Mimi sijui kama ni kigodoro kweli, lakini picha baada ya picha kuwa zimeeditiwa, zimetengenezwa freshi, kile kipicha kile kigodoro hakikuonekana, kile cheusi hakikuonekana. Kwa sababu kumbe Hamisa anavaa kigodoro, ndio maana anaonekanaga na shepu kubwa, kumbe kigodoro huwa anavaa. Kwa hiyo wanasema kwamba watu ambao wako proud na muonekano wao, lakini kwa Hamisa Mobetto inakuwa tofauti. Wenzake wako proud na muonekano huu wa kuvaa kigodoro. Kwa mfano Gigy Money anasema kwamba nimevaa kigodoro na anaambia waandishi wa habari nimevaa, anaonyesha nimevaa kigodoro kinaonekana, lakini yeye huwa anaficha. Mwisho wa siku ndo hivi sasa watu wanaingia kwanza kumfuatilia, kumchunguza, ikishagundulika kuwa proud na kigodoro, kwa sababu ni vazi kama vazi jingine, ni nguo tu kama nguo zingine, wala sio mbaya kuonekana kavaa kigodoro. Leo tuangalie video au tuone watu wanasema nini baada ya kuwa kimuonekana hicho kigodoro kwa Hamisa Mobetto. Kama tuangalie video, unaona kabisa kuna nguo inaonekana nyeusi. Sasa kinguo cheusi watu wengi wametafasiri ni kigodoro, wasema wao anavaa kigodoro wakati anajifanyaga yeye ni mwanamke fulani ambaye havagi nguo hizo. Havagi vigodoro, ana shape lake OG. Lakini sio mbaya, ni sehemu tu ya vazi, wala mimi sishangai. Wakasema kwamba okay, wakasema kwamba nimezoom in slow motion niweze kuona vizuri hicho kigodoro mnachokisema, na kweli nimekiona kigodoro kipo. Yaani kavaa kigodoro kinaonekana kabisa. Wakasema kwamba kwa kweli kabisa kavaa, kwa sababu hiyo nguo haviendani kwenye vigodoro. Hiyo nguo itakiwa uvae na nguo ambayo inakuwa ndani inakuwa ambayo ni inakuwa ni bikini. Kwa hiyo nguo aliyovaa Hamisa Mobetto haitakiwi uvalie nguo ambayo inaonekana kubwa, inatakiwa uvae na bikini ndio vinaendana. Hayo ni maneno ya mashabiki wasema kwamba da, kweli kabisa kinaonekana hicho cheusi wala hakifichiki, ndio maana nalikloze lakini kapenda hivi hivi na kigodoro chake. Licha kuwa kuna kigodoro lakini kapenda hivyo hivyo. Wasema da, lakini kapendeza sana. Yuko vizuri hata kama anavaa kigodoro yuko vizuri. Wewe unamzidi nini usivaa kigodoro? Unapo wanabishana, wanaanza kujibizana kwamba wewe unamzidi nini hata kama kavaa kigodoro, lakini kapendeza, yuko vizuri na kigodoro chake, wala mimi sishtuki kwa chochote. Wanasema kwamba kabisa kabisa kinaonekana maskini hadi aibu unaona mimi, aibu unaona mimi, kavaa kigodoro, aibu unaona mimi. Kigodoro kavaa Hamisa, lakini aibu anaona yeye. Wanasema kwamba kweli aisee, kimeonekana bila hata aibu, yani hakifichiki kama pembe la ng'ombe kabisa kabisa. Mambo ni moto sana aisee. Wanasema kwamba du, kweli ni kigodoro, lakini sasa kumbukeni yeye kashawazidi kila kitu, yani ana pesa, ana jina, ana date na mtu star. Kwa hiyo hata mkimcheka, hata mkimwongea vipi, yeye hasumbuliwi na maneno yenu. Kigodoro sawa, lakini ni kwamba hasumbuliwi na maneno yenu. Huyo ndo Hamisa kwa sasa. Nasema Hamisa ni kiboko, Hamisa ni kiboko. Yani huyu anasema kwamba yani huyu sasa hivi ni kama vile jamani, mnatukana sana jamani, sio poa. Lakini kigodoro ndo hicho kimeonekana. Mnasema nini sasa? Hata mseme vipi, yeye fresh tu kwake ni burudani. Wanasema kwamba Miami lazima niingie jamani. Kwa Hamisa kwa muonekano huu na mimi muonekano wangu vitu viwili tofauti kabisa. Yaani kama Rick Ross kampendea muonekano huu wa kigodoro na mimi nilivyo, basi naamini kabisa nitaingia kwa Rick Ross. Wanasema kama here I say mambo ni moto sana, picha pia ni hatari. Wanasema kwamba ila nyie mambo ni hatari. Wanasema kwamba Atupumzishe kidogo basi jamani, ma Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba kila siku ni yeye tu. Na Sivi kawapiga na kitu kizito, haters mnaumia. Kawapiga na kitu kizito, haters mnaumia, mnateseka. Lakini kawazidi aliyenacho, aliyepewa kapewa tu, mtake mstake, yeye ndo kashapata sasa hicho kitu mnachompondea. Hamisa ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Hamisa ni mzuri na mrembo, tuacheni masiara, yuko poa sana. Wasema du, I say, I say, I say. Ai, mbona watu wanapenda sana kumtukana Hamisa? Si kosa ni nini? Si kakosea wapi? Wasema kwamba ni mrembo tu hivyo hivyo, hata waseme vipi. Gigy Money yeye yuko proud na kigodoro chake, lakini yeye huenda sio kigodoro hicho, ni kinguo cha ndani tu. Wasema hiyo sio kigodoro. Hicho sio kigodoro. Kigodoro gani kinakuwa hivyo kifupi? Kigodoro waga ni kirefu sana. Wasema kwamba hapana. Akaja mwambia hapana, sio vyote lazima viwe virefu. Kama unavaa vya bei ndogo ndio utasema ni kirefu, lakini vigodoro vipo vya aina nyingi sana. Unasema kwamba Hamisa, I say. Unasema kwamba Hamisa ni habari ya mjini kwa sasa. Mahaters wameshaanza wanapakatika. Wanapukutika, wanapakatika. Haters wanapakatika, sijui ndio kupakatika na mambo haya. Unasema kwamba mimi naona tu uzuri wake na sioni hicho kigodoro unachokisema, kwa sababu ni mbarikiwa, ndio maana mnamuonea wivu sana. Hizo ni comments za watu wakiendelea kutoa kwa Hamisa Mobetto baada ya kusemekana kavaa kigodoro kwenye ile nguo yake ambayo alikuwa anafanyia photoshoot kwa ajili ya birthday party yake, vitu kama hivyo. Watu wanasema kama kavaa kigodoro, lakini kuna wengine wanasema kwamba hapana, hajavaa kigodoro. Kila mtu anaongea la kwake, unajua zile. Wanasema kwamba hata kama kavaa, kwani inakuhusu nini? Wanasema kwamba Hamisa anakimbiza mpaka mnakoswa pa kupumulia. Hali ni mbaya upande wenu, mnateseka sana, poleni, lakini mtapona soon, mtarecover. Acheni makasiriko yasiyokuwa na maana. Hamisa kashawazidi kila kitu. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako sio, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujection taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse mara moja kujakisha umetani on notification. Sisi tunapokupostia unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.